Okay bwana, mimi naitwa Sangu Joseph na kushukuru wewe ambaye umeendelea kulike pamoja na kushare hizi content ambazo tumekuwa tukiziweka mara kwa mara kupitia channel hii hapa Sangu Joseph. Nikusihi tu endelea kubonyeza alama subscribe ili kila mzigo mpya unapopanda na wewe miongoni kati ya watu wa mwanzo ambao wataupata. Leo bwana, nataka tuzungumzie kuhusiana na issue ya Konde Boy. Konde Boy bwana, hivi karibuni kupitia Insta story yake aliweka baadhi ya malalamiko ama maombi yake akipendekeza kwamba Baraza la Sanaa Tanzania lingeanzisha tuzo kwa kuwa kwa sasa kipimo cha muziki mzuri kimekuwa ni YouTube pekee. Sasa mimi kama Sangu nimeamua kuchukua muda wangu kidogo kujipa homework na kuijadili ama kuchambua hoja hii ambayo Konde Boy ameamua kuja nayo. Tuanze hapa. Binafsi mimi nimeona madai ya Konde Boy mjeshi Harmonize kuhusiana na kutokuwepo kwa tuzo, na yeye amesema kwamba muziki wetu inafanya usipige hatua sana, lakini pia ameeleza inafanya wasanii wenye vipaji wasionyeshe vipaji vyao kwa kuwa wana impression chache mtandaoni. Hiyo ni kwa mujibu wa Konde Boy. Hii hoja kiukweli mimi kama mimi Sangu imenigusa kwa sababu siku kadhaa nyuma nilikuwa nikijadili na moja kati ya rafiki zangu kutoka kituo kimoja cha TV, namaanisha Azam TV. Aliniambia, bro, hauoni kama mitandao inazima vipaji vya wasanii wakali? Yalikuwa maongezi kati ya kwangu mimi na huyo mshikaji wangu. Mimi nikamwambia nakubaliana kuna uhitaji wa uwepo wa tuzo Bongo kama ambavyo Harmonize anasema na jinsi alivyokuwa anamjibu huyo mshikaji. Lakini swali langu ni moja tu kwa Harmonize. Anaamini kipimo cha muziki mzuri kiwe tuzo pekee? Mimi nakataa kwa 100%. Kwanza Konde lazima ajue kwamba YouTube na mitandao mingine ni platform za kumtangaza msanii kama ilivyo radio, TV au hata mwana anayebani CD pale Mwenge. Na tuzo ni platform tu ya kumtangaza msanii. Tuzo haionyeshi ubora msanii, inamtangaza msanii na kuonesha ukali wa hiyo kazi. Kwa hiyo YouTube ikienda trending means ngoma kali, na kwenye tuzo kama ngoma ni kali itanyakua tuzo na itaingia kwenye top 20 za radio. Kwa hiyo Konde afahamu kwanza hilo kwamba tuzo haionyeshi ubora wa msanii. Tuzo inaonyesha ubora wa kazi. Kwa ubora wa kazi inategemea. Kuna wasanii wengine si wakali, lakini anaweza akatoa kazi moja ambayo ni kali ikabutua. Kwa hiyo tuzo haionyeshi ubora wa msanii kama ambavyo Konde Boy anasema tuzo inaonyesha ubora wa kazi. Kwa nini nasema tuzo haionyeshi ubora bali inamtangaza msanii? Kwa sababu mshindi anapatikana kwenye tuzo, 50% huwa zinakuwa ni kura za mashabiki. Interest huwa zinakuwa njia nyingine ilivyo ambayo nyimbo ilifanya vizuri kwa njia ambazo msanii alijitangaza, na hizo njia inawezekana ikawa radio, TV, ndio huko kwenye YouTube, kwenye blogs na mitandao mingine, ambazo napo utawauliza labda watangazaji, ma DJ, wasanii ambao na wao wakija kukaa baada ya vigezo vyao, wakija kupima, kuja kipimo labda kwenye nyimbo iliyofanya vizuri ni nyimbo inayopendwa na mashabiki na ujumbe uliokuwepo ndani ya huo wimbo. Kwa hiyo unakuja kugundua ni pale pale tu ni watu ambao wanaamua ni mashabiki. Anasema wasanii wanahangaika sana kupata subscriber, hajui subscriber ni kama wasikilizaji, kwa sababu kwenye andiko lake bwana Konde Boy alilalamika kwamba nowadays wasanii wanahangaika mno kupata subscriber ili mtu apate trafiki kubwa ya mashabiki YouTube, lakini hahangaiki mtu kuhakikisha kwamba anatoa kazi iliyo bora. Mimi nataka nimwambie tu Konde Boy, unajua YouTube kama nilivyosema hapo juu ni platform ya kujitangaza kama ilivyo kwa radio na TV. Unaona, msanii kazi yake ni kumshawishi mtu amsikilize ama amtazame. Yani unavyopeleka kazi yako kama ni msanii kwenye TV au kwenye radio, pale unataka umshawishi mtu aitazame hiyo kazi yako, na ndio maana utaenda utaifanyia promotion kwenye TV, utaifanyia promotion kwenye radio. Na kwenye YouTube, mashabiki wa YouTube wanaitwa subscriber, yani mashabiki wa radio wanaitwa wasikilizaji, mashabiki wa TV wanaitwa watazamaji, na mashabiki wa YouTube wanaitwa subscriber. Unaona? Kwa hiyo unapokuwa na subscriber wengi, maana yake wimbo wako una access ya kutazamwa na watu wengi zaidi, unaona, kuliko mtu mwenye subscriber wachache. Kwa hiyo unavyopeleka TV, unavyopeleka ngoma yako kwenye TV au kwenye radio, maana yake unataka ngoma yako isikilizwe na watu wengi zaidi kupitia radio, kama ambavyo watu wa YouTube wanafanyaje, wanaitazama. Kwa zote hizi ni platform za msanii kufanyaje, Kujitangaza. Na lengo la mtu kutafuta subscriber, lengo ni kujitangaza, kama ambavyo wanaamua kupeleka ngoma kwenye radio. Kuja kwenye tuzo, kiukweli Tanzania mimi ninavyoamini Sangu Joseph, bado kuna tatizo. Kwa sababu kuna wasanii wa Tanzania wana mashabiki mpaka nje ya nchi. Mfano tu mdogo, Diamond Platnumz, juzi kati hapa nimeona timu yake walimpongeza kwa kuifikisha views bilioni 1. Lakini kwa utafiti wangu ambao mimi nilifanya, naambiwa 50% ya hao views wanatokea Kenya. Unadhani leo hii Diamond awaambie mashabiki zake wanatokea Kenya, jamani nipigieni kura, mimi na tuzo nashindania Tanzania, Unadhani Diamond atakosa hiyo tuzo? Kwa sababu ana mashabiki wengi kutokea Kenya. Unaona, na pengine ana mashabiki wengi hii Afrika Mashariki kuliko msanii mwingine yeyote. Leo hii Diamond akose tuzo ya hapa nyumbani, tutaelewa kweli kwamba Diamond inakuja anakosa tuzo hapa nyumbani? Unaona, utasema wewe Sangu bwana cha uongo, mbona Diamond kama ana mashabiki wengi, mbona kwenye tuzo za MTV kule achukui? Na mimi mwenyewe nitakushangaa, nitakwambia sasa kule Diamond anashindana na kina Davido na kina Wizkid. Watu wa Afrika Magharibi yote huko ya kwao na nchi zote zinazozungumza Kiingereza, nchi karibia sijui 20 na ngapi za Afrika zinazozungumza Kiingereza, hawa wote washikaji wakienda wanajaza huko na kote kuna mashabiki. Diamond hapo tunategemea nchi 5 sijui nchi 6 ambazo zinazungumza Kiswahili. Kwa hiyo ndio hivyo, huko anakutana na babe wenzake, lakini kiufupi ni kwamba msanii kwa Tanzania, msanii ambaye anaweza kufanya vizuri kwenye tuzo ni yule msanii ambaye ana mashabiki wengi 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 sana, na mashabiki wengi wanapatikana kupitia radio, kupitia TV, kupitia YouTube na mitandao mingine yote. Mimi ninavyoamini, tuzo kweli za ndani zinahitajika, lakini si kwa haraka kama hivi ambavyo Konde Boy yeye anahitaji, kwa sababu tuzo za ndani tunashindana wenyewe kwa wenyewe, yani msanii kwa msanii. Konde Boy atashindanishwa na Diamond, Diamond atashindanishwa na Alikiba, Alikiba atashindanishwa na Marioo. Ndio tuzo za ndani jinsi zitakavyokuwa. Mimi nadhani hapa tungepambana sana, kama wasanii wa Tanzania wangepambana kuhakikisha kwamba soko la Tanzania linaenda nje ya nchi. Yaani muziki wetu unazidi kutangaza zaidi nje ya nchi, wasanii wetu wanaingia kwenye tuzo za kimataifa na kuhakikisha kwamba wanashinda. Unaona? Kwa hiyo kabla tujaanza kushindana wenyewe, mimi nadhani tungeanza kushindana na watu wa nje kwanza. Tukishindana wenyewe kwa wenyewe tujenge, tukishindana na watu wa nje tutajenga, na mwisho wa siku ngoma zetu zitafika mbali zaidi. Mimi naitwa Sangu Joseph, hiyo ndio ilikuwa moja ya sehemu ya vitu ambavyo nimekuandalia kwa siku ya leo hii hapa. Nikusihi tu bonyeza alama subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kila mzigo mwingine utakapopanda. Nicheki Instagram, Twitter pamoja na Facebook kwa kuandika @SanguJoseph. Kwa heri.